Isipokuwa mufe mkiwa nyinyi ni Waislamu. Ya ayuha nnas, enyi watu na majini, ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu, alladhi, ambaye khalaqakum, amekuumbeni, min nafsin wahida, kutokamana na nafsi moja ya Adam, wa khalaqa minha zawjaha, na akaumba kutoka katika nafsi hiyo mke wake ambaye ni Hawa, wabatha minhuma rijala, na akaeneza kupitia wawili hao rijalan kathira, wanaume wengi, wa nisaa, na wanawake wengi. Wattaqullaha, na mcheni Allah, alladhi, ambaye tasaaluna bihi, mnaombana nyinyi kupitia yeye, wal arhama, na udugu, mnaombana kupitia yeye. Unasema kumwambia mwenzako as'aluka billah, na kuomba kupitia Allah. Na uombaji huu ni uombaji ambao mtu anatakiwa yule anayeombwa azingatie. Akikwambia mwenzako as'aluka billah, basi unacho kile anachokuomba mpe kwa kuliheshimu jina la Allah tabaraka wa taala. Atakayeombwa kwa jina la Allah atoe kwa kuliheshimu jina lake, kama ilivyokuja hadithi nyingine, man halafa billahi falyasduq, atakayeapa kupitia jina la Allah awe mkweli. Waman hulifa lahu billahi falyarda, atakayeapiliwa kwa jina la Allah aridhie, kwa kulitukuza jina la Allah. Kaapa huyu, basi nimekubali. Waman hulifa lahu billahi falyarda, atakayeapiliwa kwa jina la Allah aridhie. Waman lam yarda falaysa min Allah, asiyeridhia Allah yuko naye mbali huyo. Tasaaluna bihi wal arham, naombana kupitia yeye Allah. Unamwambia mwenzako as'aluka billah, billahi alaik. Wal arham, la kadhalika mnaombana kupitia mafungamano yenu ya kiudugu mliokuwa nayo. Inna Allaha kana alaykum raqiba, hakika Allah kwenu nyinyi ni mchungaji, anakuchungeni, anakujueni, hapitwi na lolote miongoni mwa mambo yenu.